Watu wamevuliwa uchamungu kwa makusudi. Kwa hiyo vijana na watu waliofika mpaka umri wa miaka 40 bila ya kujua, maskini kama nao wamechomwa sindano ya jambo hilo bila ya kujua, wanagongana na dunia, wanasababisha matatizo bila ya kujijua. Nakupeni mfano hai kwenye hilo. Watu walioishi miaka hiyo ya nyuma yake ya hao wa 40 waliovuka, ilikuwa mtu yani kipindi cha ujana, utoto, watu wanajikuta wanaweza kwenda kwa ammi yao, baba yao mkubwa au mdogo, hakuna taarifa. Wakaenda tu vijana wote, watoto wote wamekwenda kwa baba yao mkubwa au baba mdogo, wakala chakula, wakacheza na ndugu zao, wakamaliza. Baba akiwaona wengine hawajanyolewa, anaweza akawachukua wote akawapeleka saluni akawanyoa. Hamtaki mtu idhini wala nini, na wote wanajisikia huru, alafu wanarudi kwa tumenyolewa na ami, tumenyolewa, raha mustarehe. Wanakwenda kwenye nyumba hizo, watu wanatembeleana, maisha yana upendo. Baada ya miaka hiyo kupita, kuja hii sasa iliyopo hivi sasa, hakuna kutembeleana bila ya taarifa maalum, na zinaweza zikatolewa taarifa pia watu wakawa hawana nafasi, na unaweza ukaenda, hakuna ami anaweza kuwachukua wenzake wale watoto wengine wote aende kuwanyoa, sijui awafanye nini, au hakuna. Ilikuwa watu wanaweza wakashonewa nguo na ami zao na shangazi zao, wakashonewa bila hata maelezo yote, bali hata kuwatia jandoni walikuwa wanaweza kufanya. Leo hayapo hayo. Imefikia hatua kwamba mtu hajuani na ami yake mpaka barabarani anaweza kumwambia, we mtoto si mtoto wa fulani wewe? Ndio. Mimi babako mkubwa mimi. Babangu mkubwa unaniambia barabarani? Babangu mkubwa tungekuwa tunakutana siku moja moja tukila chakula pamoja, tunazungumza huko barabarani. Ndiyo mumekuwa wahanga wa hilo bila nyinyi wenyewe kupanga. Ndio maana tunayaona majumba yetu yamevurugika. Wake na waume wamekuwa wanapigana, ni mabondia, watu wanauana, yani vurugu kwenda mbele, hakuna yale mambo yale ambayo ni ya watu wa miaka 60. Nakwambieni, nakupeni hiyo homework, warudieni watu waliofika miaka 60, wale ambao mko kwenye 35, 36, 37 mpaka 40, warudieni muwaulize tofauti za maisha yao na zenu sasa hivi. Yote hiyo imepatikana, tunagongana na maumbile kwa kutaka kumkimbia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo jambo lazima litaleta matatizo kwenye dunia.